Majina naitwa Rehema Nasoro, ni mwakilishi kutokea kampuni ya Jom Digital Brand and Media. Kampuni yetu inajihusisha na audio production, video production, photo shooting, lakini pia stationery, huduma zote za stationery service tunafanya kama kuprint ma t-shirt, kuprint vikombe, lakini pia kuprint mabana, lakini pia kuprint sticker na tunafanya branding za biashara tofauti tofauti. Kampuni hii kwa kugundua umuhimu wa sanaa imeamua kuja na wazo la kuanzisha mashindano ya muziki ambayo tumeyapa jina kwa yanaitwa Serengeti Talent Festival. Nia na madhumuni ni kukuza vipaji vya vijana wote wa Tanzania na kuwainua kiuchumi, lakini hasa ni kuwaleta pamoja Watanzania kipindi hiki cha machafuko ambapo watu wengi walikuwa wametofautiana, wengine wako mbali. Nia na madhumuni ya shindano hili ni kuwaleta Watanzania karibu ili waweze kushirikiana, turudishe ile furaha na amani na upendo ambayo ilikuwa imepotea.
Asante sana. Tulikuwa tunafungua Serengeti Festival msimu wa kwanza siku ya Disemba tarehe 19 mwezi wa 12 2025, msimu wetu wa kwanza wa Serengeti Festival. Na mbele yangu hapa nipo na majaji ambao watahakikisha wanainua vipaji na kusikiliza sikio la mziki, ni nani anaenda, ni nani anabaki. Kwa hiyo mbele yangu hapa nipo na majaji ambao ni watu hapa ambao mnaenda kuwaona siku ya leo, ambapo tutaenda kuzungumza nao stori chache. Baada ya hapo tutaenda kuanza zoezi letu zima la kupokea vipaji vipya katika ndani ya mji wa Serengeti. Kwa hiyo nikusihi kaa na mimi tuendelee kupata vipaji vipya. Bila kupoteza muda naomba kuanza na chief jaji ambaye kimsingi tutakomana naye kuanzia hapa mpaka mwisho. Blaza kwanza, naweza kwa blaza hapa mpaka kule mwisho. Blaza, jina nani?
Mimi naitwa Koba Karoli.
Ndio, wewe ni jaji ama mshiriki?
Mimi ni jaji.
Wewe ni jaji. Okay, asante. Sister hapa?
Naitwa Tamara Chazi.
Uko Tamara Chazi.
Yes.
Na blaza hapa? Suke. Yes, hao ndo majaji ambao tutakuwa nao katika usiku wa leo, usiku wa Serengeti Festival. Bila kupoteza muda napenda kujua namna gani ambavyo mmejipanga, namna gani ambavyo mmehakikisha kuinua vipaji katika mji wa Serengeti. Na mimi nimetoka mbali kuja kukusanya vipaji na lengo ni kuinua vipaji ya vijana walio wengi ambao kimsingi wanatamani mziki wao watoe, ambao kimsingi wanatamani mziki wao ufike mbali. Na kwa muda mrefu sana Serengeti imekuwa ikikaa kimya, japokuwa kuna vipaji vingi ambavyo ni vikubwa wameenda kuzaliwa siku ya leo. Kwa nianze na blaza hapa, namna gani ambavyo mmejipanga kwa ajili ya kwenda kuinua vipaji vya vijana wa Serengeti?
Sisi tumejipanga vizuri na nataka kusema kwamba sanaa ni ajira sasa hivi. Sanaa ni ajira.
Ndio.
Kwa hiyo tutawafikisha pale ambapo wao wanapahitaji, hata kama wao labda hawajajua watafika wapi, lakini tumejipanga vilivyo, tutawapa ile ladha ambayo yenyewe, lakini pia tuna walimu. Kwa hiyo hata kama mtu hakufanya vizuri kwa leo, tunaweza tukamrudia na kumwelekeza ili aweze kufikia malengo yake.
Asante. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Serengeti Festival msimu wa kwanza ni kitu gani ambacho kipi ambacho kidogo nyinyi mnajitofautisha na festival zingine ambazo zinaendelea mikoa mingine ama Tanzania kwa ujumla?
Sisi kama sisi, kwanza mmoja, tunajua na tuna uhakika kwamba Serengeti kuna vipaji. Hilo swala tunalijua, lakini tulikuja na kitu kimoja ambacho tunaamini sanaa ni ajira. Hiyo ndio inatupa nguvu sana sisi, na tunajua tutafika mbali. Tutafika mbali.
Na ni nini malengo ya Serengeti Festival? Kwa sababu ndo tunaona ndo msimu wa kwanza, maybe kuna malengo gani baada ya hapo, wasanii wataenda wapi, ama ni baada ya hii shughuli ndo zoezi zima la linaishia hapa?
Hapana, halitaisha. Yaani sisi kwetu washiriki wote kwetu ni mali, iwe namba 1 mpaka 100, majina yao tumeweka katika rekodi na wale wote, yani hata kama mtu akufanya vizuri naomba nirudie kulisema kwamba hata yule wa mwisho sisi kwetu ni mali, bado tutamtumia na tutamfundisha. Alafu pia sisi ni tofauti na wale wengine ambao waliendesha matamasha kama haya. Sisi tumejipanga na tumejua kuna vipaji na tutatoa, yani tutajitahidi kuwafundisha hata kama wale walioshindwa tunanukuu. Tushakaa na tushajadili pia kulingana na mambo ya nyuma yaliyopita.
Kuna msanii mmoja maarufu tu, ila sitaki kumtaja leo hapa, na unamfahamu najua, alienda mpaka pale kwa wale majaji walimkataa, lakini kesho na kesho kutwa yule msanii amekuwa mkubwa zaidi kuliko. Kwa hiyo kwangu hata msanii wa mwisho kwangu ni yeye ni wa kwanza. Sawa.
Asante sana. Huyo alikuwa ni jaji wetu wa siku ya leo ambaye ni jaji namba 1 ambaye kimsingi atahakikisha vipaji vinaenda kuonekana na ameahidi kusapoti vipaji na ameahidi kuinua vipaji ambavyo viko ndani ya Serengeti. Na twende kwa jaji wa pili, Madam, habari za jioni ya leo?
Salama za wewe?
Salama, umejipangaje na Serengeti Festival?
Kwa kweli tumejipanga vizuri.
Ndio.
Na mwitikio nilitegemea utakuwa mkubwa sana, lakini ndo kwanza tunaanza. Nafikiri tutafanya vitu vikubwa zaidi.
Naam, tunatambua katika tasnia ya mziki waimbaji wa kike wamekuwa na wachache sana kwenye tasnia ya mziki, na haswa pengine kutokana na changamoto kuonekana labda mziki kwa watoto wa kike haufanyi vizuri, hawatoboi. Imeonekana kwamba mziki kwa watoto wa kike imekuwa ni changamoto. Ni namna gani ambayo sasa nyie kama Serengeti Festival mnahakikisha kwamba mziki kwa watoto wa kike pia wanaenda kufanya vizuri?
Mimi nafikiri mziki kwa watoto wa kike sasa hivi wataenda kufanya vizuri kwa sababu tunategemea, kama mimi mama, kama mzazi, nategemea wale washiriki ambao tuko nao leo na wengine ambao wananitazama, tutawashawishi wazazi wao kwamba mziki sasa hivi umekuwa ni biashara, mziki ni ajira na mziki sio uhuni. Sawa, kwa hiyo tunatamani sana tungepata watu wengi sana zaidi tuweze kufanya vitu vizuri vikubwa zaidi.
Ndio, na tukija kwenye upande huo wa Serengeti Festival msimu wa kwanza, ni kitu gani ambacho nyinyi mmekiandaa ambacho kinakuwa ni special kidogo kwa kuwatenganisha kati ya watu ambao kuandaa hapo mwanzo na ninyi ambaye mmekuja kwa sasa hivi?
Siwezi kusemea hilo, lakini wataona wenyewe Of course, surprise mingi mingi, yani waje kwa wingi, watusapoti, wasapoti wasanii wetu kwa sababu hapa ni nyumbani, Serengeti nyumbani.
Kwamba surprise ni kibao sana.
Kwa hiyo tunapenda sana wajitokeze kwa wingi, yeah.
Asante sana. Huyo ni jaji namba 2 ambaye kimsingi tutakuwepo naye siku ya leo akihakikisha kwamba sauti ya vijana wanazidi kusogea na wakienda mbali zaidi. Na huyu ni jaji wa tatu ambaye tutakuwa naye katika usiku wa leo, usiku wa Serengeti Festival msimu wa kwanza. Brother kwema?
Kwema, kwema.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Naam, ni namna gani ambavyo umejiandaa kwa ajili ya kusikiliza vijana na namna gani ya kusupport vijana katika tamasha hili la Serengeti Festival msimu wa kwanza kuinua vipaji?
Sisi tumejipanga vizuri. Kiufupi, kwenye swala la talent tuko smart na naamini wasanii pia wako smart. Kwa hiyo sio kesi. Tutaenda vizuri na tutapata mshindi, na hata ambaye hatashinda atakuwa ni mmoja kati ya washiriki ambaye ameonyesha nia na imani huko mbeleni atafanya vizuri.
Kimsingi mziki umeonekana sasa hivi ukipokelewa, vijana wadogo pia wakifanya mziki. Tumeona wadogo wengi wakijitokeza kwa ajili ya kufanya mziki. Tunaamini kwamba mziki unalipa na mziki umekuwa ni ajira. Ni yapi maoni yako kwa washiriki wa siku ya leo ambao kimsingi wewe kama jaji unaenda kutega sikio lako na kuwasikiliza kwa kitu ambacho wanakifanya?
Kwanza namshukuru Mungu, sasa hivi wazazi wetu wengi wametoka kwenye ile scenario ya kwamba mziki ni uhuni, kuleta sasa hivi swala la muziki kufanya kama biashara. Wazazi wengi sasa hivi wamekuwa na mwitikio mzuri. Sisi hapa tunachokifanya tunaandaa marketing, yaani ni marketing. Kwa hapa tunatafuta soko, baadaye tutaenda kuwauza mbele huko. Kwa hiyo hapa wanapojionyesha ndo kama tunawauza. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku na imani hii sanaa hii toa hapa tunaipeleka mbele, hawa ndo watakuja kusaidia kizazi chao na vizazi vijavyo.
Na kimsingi imeonekana wito wa vijana umekuwa ni mkubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, ambapo hata mimi kimsingi ime ni surprise. Ni nini siri ya mafanikio ya mwitikio mkubwa namna hii?
Kwanza naomba niseme kwa swala kama hili hapa la Serengeti Talent Festival, maeneo haya kwa jinsi ninavyojua mimi ndo mara yao ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu kipya ambacho kinawapa motivation ya watu wasanii kuja na wenyewe kuonyesha vipaji vyao. Huenda wengi wana vipaji lakini walikuwa hawajui watavionyeshea wapi. Kwa hiyo hii inawapa fursa wenyewe leo na kesho kuonekana. Ndio maana nimekwambia hili ni kama soko, tunapeleka sokoni.
Naam, hao ni majaji wetu ambao kimsingi tumekuwa tukizungumza nao wakatupatia picha nzima ya Serengeti Festival namna ambavyo itakuwa, na moja kwa moja tupate tazame kidogo. Mara baada ya hapo tutaenda kuongea na CEO ambaye ni mwandaaji wa tamasha zima hili la Serengeti Festival. Usiondoke, kaa na mimi muda mfupi tuende.